Nisikilize, jambo la pili, vita ya mikono yenye baraka. Vita ya mikono yenye baraka. Nimesemaje?
Vita ya mikono yenye baraka.
Ah, unasema wawili watatu. Hebu tuseme wote.
Vita ya mikono yenye baraka.
Rudia tena kwa mara ya tatu.
Vita ya mikono yenye baraka.
Nisikilize. Vita ya mikono yenye baraka. Mikono yenye baraka, watumishi wa Mungu, ina vita. Sikilize, Mungu hajaumba hii mikono kusudi ule ugali tu. Kula ugali ni kitu kidogo sana, kwa sababu kuna watu hawana mikono na wanakula. Esperance alikuwa hana mikono lakini anafua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kusudi kubwa ambalo Mungu ameumba mikono yako. Sasa moja ya eneo ambalo adui anapiga vita, vita ya mikono yenye baraka. Mikono yenye baraka ina vita. Nisikilize vizuri. Mithali 3:16. Tuchambue hili andiko ulielewe vizuri. Mithali 3:16. Mithali 3:16, msomaji ulisome kwa utulivu. Mithali 3:16.
Mithali 3:16 Biblia inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake
Karibu. Ana wingi wa siku katika mikono yake wa kuume,
wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ishi hapo. Narudia kulisoma tena uiangalie. Vita ya mikono yenye baraka, ili ulijue vizuri. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Nisikilize vizuri. Mikono yako wewe ulionayo ni eneo nyeti sana ambalo adui anapiga. Kwa nini? Adui anafanya vita na mikono yenye baraka. Mikono yenye baraka. Anaposema ana heri, ana siku nyingi, mtu yule kwenye mkono wake wa kuume. Kwa maana nyingine, mikono yetu hii ilipo inategemeana. Kwenye mkono wetu wa kuume au wa kulia, kwa jina linalojulikana, hapa tumebeba wingi wa siku zetu. Wingi wa siku zetu. Wingi wa siku zetu. Lakini mkono wetu wa kushoto tumebeba utajiri na heshima. Kwa maana nyingine, heshima yako, utajiri wako, kibali chako, siku zako ziko kwenye mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Ndio maana mkono wa kushoto tunauvalisha vitu vya thamani. Kwa mfano, tunavalisha saa. Kwa wale wa wenzi.